Naamini kabisa na naamini katika uwezo wa mchezaji wa miguu anayecheza katika timu ya Young Africans na katika taifa la Kenya, Duke Abuya. Duke Abuya ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza kwenye kiungo cha kujilinda kama mshambulizi wa kushambulia, attacking midfielder ama defensive midfielder. Pia kuna wakati Duke Abuya anaweza kutumika kama fullback. Na Duke Abuya ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa akifanya vizuri sana na timu ya Young Africans. Amekuwa Kenya akichezea timu ya Police, amecheza pale Singida. Ni mchezaji ambaye amekuwa akionyesha viwango vya juu, na sijakuwa nikifahamu ni kwa nini mwalimu wa timu ya Yanga, mwalimu mpya Ramovic, hajawa akimpatia Duke Abuya nafasi ya kucheza pale. Duke Abuya wakati wa Miguel Gamondi alikuwa anapata nafasi ya kucheza katika timu hii, lakini tangia ujio wa mwalimu amecheza mechi moja na leo hii amecheza mechi nyingine ambayo pia amefunga goli. Ni mchezaji ambaye ukiangalia contribution, individual performance na jinsi anavyocheza katika kiungo cha kati pale, anacheza na akiwa free role, akiwa mwepesi zaidi na kujituma, anajituma vilivyo. Mchezaji wa Kiafrika kama kawaida, mchezaji mwenye manguvu, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga chenga, uwezo wa kutulia na mpira, uwezo wa kushambulia, pia uwezo wa kufunga. Na ni wakati sasa pia mwalimu Sead Ramovic ampatie nafasi mchezaji Duke Abuya ili aweze kuonesha uwezo wake ambao tumeuona akiwa katika timu ya Kenya Police na Singida, ambapo amekuwa akifanya vizuri katika timu hizo. Na vile vile pia ni wakati wa Duke Abuya sasa, wakati amepewa nafasi siku kama ya leo, mechi kama hizi zikipatikana, anachukua nafasi ikilinganishwa pale timu ya Yanga kuna ile wachezaji wanapigania namba, lazima utafute nafasi katika kikosi cha kwanza. Na ukiangalia pale Yanga kuna wachezaji wengi tu wazuri wazuri ambao wanastahili kupigana nao kila siku, na akipata nafasi kama hii, nahisi ni wakati wa pia yeye kujituma na kuhakikisha kuwa anaingia katika rekodi na kumshawishi mwalimu kuwa anampanga kila mechi.